Yaani hawa bodaboda wa mtaa huu wana shida gani? Mtu unaagiza mkate muda wote wanachelewa, sijui wana shida gani?
Habari za kazi hapa mzee, sijui ni kijana wewe. Ah, samani nilikuwa na taarifa za kusikitisha kidogo. Kuna mzee mmoja anakaa hapo juu, kama umeona kuna watu wanalialia hapo juu, kuna msiba umetokea, kuna kijana kafa. Eti kijana mzee.
Pole. Kusema kweli poleni sana. Mimi ni mgeni mtaa huu, lakini kwenye swala kama hili lazima tuchangiane.
Ah, asante sana. Ni kweli kabisa, yani ni kweli kabisa.
Swala la msiba ni zito sana. Sasa umesema wewe ni nani?
Ni kweli.
Wewe ni
Yaani mimi ni kijana ambaye nimechaguliwa na mwenyekiti kwa ajili ya kukusanya rambirambi. Maana mimi ni kijana ambaye naaminika mtaani. Umeona?
Okay.
Yaani mtaa mzima mimi ndo naaminika. Mwenyekiti kaniagiza.
Unajua unaniona kama mtoto yako.
Sawa. Uzuri zaidi nina namba ya mwenyekiti na hapana.
Namba mwenyekiti hana shida, ameniagiza mimi kijana wake. Kwa changia tu hapa.
Hapana. Hapana. Ngoja tumsikie na yeye mwenyekiti anasema.
Au ngoja kwanza, umesikia? Ngoja nichangie mbele kwanza.
Halo. Halo, subiri, subiri. Halo.
So kwanza ni nani?
Mwenyekiti, hapana, hapana, ungesubiri kwanza, ungesubiri kwanza. Mwenyekiti.